Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Munasemaje kwa wimbo huo mzuri? Hiyo ilikuwa ni kwaya gani? Ha? Bugando. Nani amewaita mje kuimba hapa? Jiteteeni, nani amewaita mje kuimba? Ilikuwa kwenye ratiba. Mbona hamsemi? Mmeimba vizuri sana. Na sijui hiyo ratiba ikoje ili tupige kampeni wimbo mwingine kama huo tena. Bwana awabariki sana. Na zile zilizotangulia pia Bwana awabariki. Karama ya kuimba mnayo, ni nzuri na muendelee kuikuza. Mimi binafsi napenda sana muziki, napenda kuimba na ninaelewa vizuri mahubiri. Neno la Mungu likiwekwa kwenye nyimbo linaniingia zaidi kuliko likiwekwa kwa njia zingine zozote zile. Kwa hivyo tumemvika taji jioni ya leo, tumemuinua, tumemtukuza Mungu wetu. Anamelemeta, anapendeza, na chini ya miguu yake maua umea. Bwana awabariki sana. Asanteni Pulpit Party, mmefanya vizuri. Bwana awabariki. Platform manager, asante. Waadventista wa Sabato, moja ya vitu ambavyo tunafahamika navyo sana ni utaratibu, ni kanisa lenye utaratibu. Kila kitu kinaenda kwa zamu yake, kwa utaratibu, bila kugongana gongana. Kila mtu anajua wakati huu ndio anaoingia, huu utasubiri ule, ule utasubiri ule, hili litasubiri matangazo. Na leo Bwana awabariki, mmefanya vizuri sana, na nina imani kesho itakuwa bora zaidi. Bwana awabariki. Basi jioni ya leo tunamalizia wazo tulilolianza asubuhi, habari ya kumfuata Bwana kwa utimilifu. Ukitaka uwe na majuto machache duniani na makovu machache ya kusimulia kwa watoto wako na wajukuu zako, mfuate Bwana kila hatua. Ukitaka kupunguza ya na hapo kichwani ulifanya nini, na hapa ilikuwaje, hapa nilikuwa ninaiba nikakatwa, na hapa kwenye mguu, hapa siwezi kukusimulia, ni aibu, na huku kwenye kidole, ukitaka kuyapunguza hayo na zile chapters kwenye maisha ambazo unaogopa kuzifungua, baadhi yetu tayari tunazo. Baadhi yetu tayari tunazo. Kuna maeneo tunaogopa kutembea, kuna watu tunaogopa kukutana nao, kuna maswali tunaogopa kuyajibu kwa sababu tunajua haya yanaenda kule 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 kule. Lakini tunaweza kuanzia sasa tunaweza tukasema imetosha. Hatutaki kuongeza tena chapters za aibu kwenye kitabu hiki cha maisha yetu. Na njia nzuri ya kufanya hivyo ni kumfuata Bwana. Na tulimaliza na lile swali gumu sana kwamba sasa mbona ninamfuata Bwana lakini bado mambo yangu hayaonekani kwenda? Majibu yanaweza yakawa mengi sana, lakini one partial answer I suggested in the afternoon, a partial answer. Sio jibu kamili. Jibu kamili tutalipata Yesu atakapokuja mara ya pili. Lakini partial answer. Kwa nini hatu enjoy the fullest of God's blessings?
Hata baada ya kuwa tumemfuata, it's partially because of our partial following. We don't follow him fully. Hatumfuati kwa 100%, tunamfuata partial. Ukikuta nyama ya nguruwe mezani unasema basi kwa kuwa hamna nyingine basi mimi nitakunywa tu mchuzi. Unajua sisi hatulagi nyama ya nguruwe. Yeah. Ila mchuzi sasa, kwa vile wali ni mkavu sana, basi mchuzi tu, mchuzi. Kwa kuwa vinywaji vyote sasa hakuna ambacho naweza, basi labda nipe hii yenyewe ina asilimia kidogo ya alcohol. Hii asilimia ngapi? Hebu unaanza kupima asilimia za alcohol. Kwamba hii inaona ka asilimia kake kadogo. Partial following. Partial following inatukosesha a full package of blessings. That's a partial answer to it. Na tukatiana moyo kwamba sometimes tunasema Mungu huyu hajibu maombi yetu tunayomuomba, kwa hivyo sasa ina faida gani kumfuata? Na tukasema wewe yawezekana unataka akujibu hivyo unavyotaka sasa hivi, kumbe Mungu anaenda mbele mbele kabisa. Wewe unataka akupe hiki unachokiomba, lakini yeye amesha kuandalia majibu miaka hata 10 baadaye. Leo unaweza ukadhani hajakujibu tena ukamlaumu, kweli hajanijibu, kumbe amekujibu tayari, na hiyo mibaraka inakusubiri kule mbele. Usiache kumuomba, usiache kumtumikia, kwa sababu usomi tu ili upate grade nzuri. For what now? Ile certificate utakula certificate, utavaa certificate. Ile certificate inatakiwa ikuletee mibaraka mikubwa baadaye, na Mungu wako ametangulia huko mbele ya hiyo mibaraka. Tusichoke kumfuata kwa kudhani ya kwamba eti wanaofanikiwa ni hawa. Tumesema kuna mabwana wawili. Ukimfuata bwana shetani atakushibisha, atakushibisha ili akikuchinja ale nyama nyingi. Atakuinua, atakuinua mita 1 above sea level. Akikudondosha anajua hata fracture huwezi kupata. Atakupeleka 2, atakupeleka 3, atakupeleka 4, atakupeleka mpaka level ambayo anajua akikuachia hatutapata hata cha kuzika. Hataki kukuachia hapa. Alafu we mwaminifu wa Mungu unamtamani anavyopanda, hujui anakokwenda, hujui. Usimtamani, usitamani mtenda uovu, usimtamani kabisa, maana hujui anakokwenda. Sisi tunaye Bwana ambaye anatupa uzima wa milele, anatuhakikishia maisha ya milele ya furaha. Usiwatamani watenda maovu, hata kama wanaonekana wanafanikiwa, usiwatamani kabisa, maana mafanikio yao ni ya muda tu. Lakini Mungu wetu wa mbinguni, mafanikio na anayotupa ni ya uzima wa milele. Kipo kielelezo katika Biblia cha mtu ninayempenda sana, na nimeongea habari zake mara kadhaa, na ninasukumwa kuongea habari zake jioni hii pamoja nanyi, ambapo ndipo wazo la mkutano tulipolitoa. Na huyu mtu anaitwa Caleb. Kisa cha Caleb ni kielelezo kizuri cha mtu aliyemfuata Bwana. Anaitwa Caleb, Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite. Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi. Kinatufundisha nini maana ya kumfuata Bwana kikamilifu. Neno la Mungu Linamshuhudia Caleb kwamba hakika Caleb alimfuata Bwana kikamilifu. Matendo ya Mitume, shahidi wa kwanza alikuwa ni Musa, na ushahidi wa Musa umechanganywa na ushuhuda wa Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza kabisa inaanza kwa kusimulia. Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha wosia ambacho Moses kabla hajawaaga wana wa Israel anawakumbusha Torati ya Bwana, anawakumbusha yale ambayo wameyapitia, barabara waliopita, anawakumbusha. Na katika kuwakumbusha anafika kwenye eneo la Kalebu 1 mstari wa 34, neno linasema Bwana, haya maneno anayasema Musa, Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa. Bwana akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa. Hamuingii, si wapi nchi. Bwana anaapa. Mstari wa 36, isipokuwa Caleb. Musa anasimulia maneno ya Mungu wa mbinguni, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga. Kwa nini? Kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Haleluya. Wengine si wapi, Caleb nampa. Kwa nini? Amemfuata Bwana kwa kila neno. Yoshua 14. Kalebu mwenyewe anajishuhudia. Kalebu mwenyewe anatoa ushuhuda wake yeye mwenyewe. Yoshua sura ya 14, Yoshua 14 mstari ule wa 8. Kalebu mwenyewe anatoa ushuhuda wake, lakini wale ndugu zangu, waliokwea kwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Wengine waliyeyusha mioyo, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu, na mibaraka ikafuata. Mstari wa 9, kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele. Kwa nini? Kwa kuwa wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa unajua haya maneno hayaandikwi kwa bahati, kwamba eti kila mwandishi anajikuta tu ameandika. Biblia mwandishi wake mkuu ni Roho Mtakatifu, na wote wanaoandika anawavuvia. Hawaandiki tu eti imekuwa bahati, wote wanayaandika maneno, amemfuata Bwana kwa utimilifu, amemfuata Bwana kwa utimilifu. Hawaandiki tu kwa bahati, wanavuviwa na mwandishi mkuu wa Biblia, Roho Mtakatifu. 14 mstari wa 14 ambao ndio fungu letu kuu leo, tumesomewa hapa vizuri. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. This is not a partial following. This is a complete following. He wholly followed the Lord his God. Hakumfuata partially. Wote wanaomshuhudia Yoshua wanasema alimfuata kwa utimilifu, hakuacha neno lidondoke. Penye koma aliweka koma, penye semicolon aliweka semicolon, penye full stop aliweka full stop. Hakunegotiate na neno la Mungu, hakunegotiate. Neno likisema usifanye, Caleb hakufanya. Neno likisema usile, Caleb hakula. Neno likisema usiende, Caleb hakuenda. Akabarikiwa. Alimfuata Bwana, hakuacha neno lolote lidondoke. Na kitu kikubwa sasa, kikubwa ni ushahidi mkubwa mno wa Mungu mwenyewe ambao huku kote ni kama kumeurudia. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Kwa nini anasifiwa sana Caleb huyu? Anasifiwa mno. 14 mstari wa 24. Lakini labda nianze mstari wa 20. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Musa amewaombea msamaha wana wa Israeli kwa sababu wamekosa imani na wanataka kurudi Misri, wako njiani kwenda kwenye nchi ya ahadi. Wasamehe, Mungu wa mbinguni wasamehe. Mungu anasema nimewasamehe. 21. Lakini nimewasamehe, lakini hakika yangu kama niishivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini 24 sasa, lakini anayesema ni Mungu mwenyewe, lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake wataimiliki. Caleb 32, Hesabu 32 mstari wa 11. Maneno ya Mungu tena, Mungu mwenyewe anayarudia. Ili jambo lilimfurahisha sana Mungu. Wanakutukasa hapa kuna siri ya kuwa rafiki wa Mungu, kuwa na urafiki na Mungu, kwamba kila anapoongea na malaika zake kwenye kiti chake cha enzi analitaja jina lako, ukimwandama kwa utimilifu. 32 mstari wa 11, neno linasema hakika yangu hapana mtu. 32 mstari wa 11, hapana mtu, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20. Hili fungu ni la muhimu jamani, ni muhimu mno. Umri wa miaka 20, moja ya mafundisho ya Biblia yanayoharibiwa mno.
Kwamba waliotoka Misri ni Musa na Kalebu peke yake ndio waliingia Kanani, na wengine wametunga na nyimbo. Soma Biblia vizuri. 11, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale wote waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote. Partial obedience Mungu haipendi. Hawakuniandama, walinipa nusu moyo. Mungu hapendi nusu moyo, hapendi, hataki nusu moyo. Anasema wale wote ambao hawakuniandama kwa moyo wote hakuna atakayeingia. 12, 32, 12, ila Caleb mwana wa Yefune Mkenizi na Yoshua mwana wa Nuni. Kwa nini? Kwa kuwa wao wamemwandama Bwana kwa moyo wote. Najua kinachomuuma Mungu ni hiki. Israeli, nimempiga Farao kwa mapigo 10. Israeli, mmeona. Mko Gosheni, mko kwenye kamji ka Gosheni. Misri wanaumia, ninyi mnadunda. Mumeyaona mapigo yote 10. Nilivyomnyenyekeza Farao, Israeli mmeona. Nimewatoa huko Israeli, bahari ya Shamu, Israeli mumeona. Kitu ambacho hakijawahi kutokea. Bahari imetengeneza kuta mbili na highway imetengenezwa katikati ya bahari ya Shamu. Israel mmeona. Nimewatendea mambo makuu. Mana ikidondoka kutoka mbinguni, Israeli munaona kila siku. Mlipokuwa na kiu Israeli, niliwatolea maji kwenye mwamba. Israeli mnaona. Yaani leo hatua ya mwisho mnatuma wapelelezi kwenda kwenye nchi ya ahadi. Wapelelezi wanawaleteni taarifa zisizo na imani. Wameanza vizuri sana kwamba ile nchi jamani, ukweli ni nzuri, mazao safi kabisa, kielelezo zabibu hizi hapa, matunda haya hapa, ni nzuri mno, lakini hatuwezi kuingia, hatuwezi. Hii miaka yote tumesafiri hapa, hatuwezi, tumeumiza tu miguu yetu siku zote hizi, haiwezekani kuingia kwenye mji ule. Caleb, wakati wengine wanayeyusha mioyo. Napenda lugha iliyotumika kumwelezea Caleb, sura ile ya 14, 13, 13 mstari wa 30. Wakati Hesabu 13:30. Wakati wengine wanayeyusha mioyo, wanaongea negativity, wanaongea maneno ya kukatisha tamaa, tena mengine ya kuongeza chumvi. Neno la Mungu linasema Caleb akawatuliza watu. Wakati wengine wanaleta hamasa, wanaongeza stress kwenye mioyo ya watu, Caleb akawatuliza mioyo, akatuliza mioyo ya watu. Badala ya kuongea negativity, jinsi shida ilivyo kubwa, Caleb akawaonyesha jinsi Mungu alivyo mkubwa, akawatia moyo, akawaambia watu, tena tunachelewa, we are wasting our time here, let's go, twendeni. Mungu huyu Tutendea haya makuu, atatupigania, twendeni. Discouragers akasema hapana, nchi hii inakula watu, nchi inakula watu. Si mmesema ina zabibu eh? Ina maziwa na asali eh? Ina migomba iliyonona eh? Sasa inakulaje watu? Kwamba wakazi wanaokaa mule ndani wanadondoka tu wanakufa. Alafu kuna Wanefili kule, wana wa Anaki. Yaani walilikuza tatizo mpaka wakajenga mlima Kilimanjaro kutoka kwenye kichuguu. Maana description yao ilikuwa wrong kabisa. Na lakini basi hawakusema ndio uhalisia. Unajua lugha walioitumia, wakasema mstari wa 33, 13:33, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili tukajiona. Yani sio kitu halisi, sio kitu halisia. Tukajiona nafsi zetu, sio maumbo yetu. Tukajiona, yani walivyotudharau dharau, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Nafsi, yani wametudharau. Sio kwamba eti maumbile yao, misuli yao ilikuwa midogo, nafsi zetu walivyotutishia tishia, tukajiona kama panzi. Negativity ni mbaya jamani. Unajua unaweza ukafa hivi hivi. Yaani jioni ya leo ukaanza kusema mimi nadhani nitakufa. Sijui hata kama asubuhi nitaamka, nadhani nakufa hivi. Hivi hata saa 6 siwezi kufika, nakufa, mimi nakufa jamani. Na kuhakikishia utakufa. Utakufa. Maana umeuambia moyo wako unakufa. Nilimpenda mtu aliyelinyambulisha neno fear. F-E-A-R, fear. F-E-A-R, kwamba ni false evidence against reality. Ndio fear. Fear. Kuogopa ogopa. Most of the time we fear vacuum. We fear things which are not even existing. False evidence against reality. Na kuna siku niliona video clip ya mtu mmoja ameenda kwenye choo hiki cha kukaa. Alipofungua, hata sijui kwa nini nawaambia, maana kuna watu nitawatengenezea tatizo sasa hivi, maana hilo tatizo na mimi lilinisumbua. Alipofungua akakutana na linyoka likubwa, kwa hiyo akalivuta wakalitoa. Usiku huo nikaanza tabia mbaya. Kabla ya kutumia choo cha kukaa nikaanza kukagua kwanza, namulika kule pembeni na flash kwanza, phew, nione kama hata kama kitatokea kitu. False evidence against reality. Nafsi ni mwao wakatishiwa na messengers of doubt. Na unajua kuna watu ni messengers of doubt. Yani kila mahala wakifika wao ni plant doubt. Leo chakula hapa kimechelewa. Unadhani kuna lunch leo? Sidhani. Leo nadhani tujiandae kwa sapa tu. Leo hamna lunch hapa. Hamna tumaini kabisa. Huwa hawana jumbe za kutia watu moyo. Daima ni prophets of doom. Ni kutabiri hatari, shida, matatizo na mengi yako tu kwenye nafsi zao. Kwenye nafsi zao tu.
Akasema la, la, hatuwezi tukafanya hivyo. Kumfuata Bwana kwa ukamilifu maana yake ni kumwamini Mungu, kufuata hatua zake, kuachia uzito wa kilo zetu mikononi mwake, kufuata kila hatua, nothing between myself and my Savior. Kumfuata kabisa na bila kuwa na mashaka. Ukiwa na mashaka utasema hebu ngoja atangulie hatua 5 kule, maana pasiwe pakawa na shimo hapo nikajikwaa. Lakini anayeamini maongozi ya Mungu akitoa mguu naye anabandika, ni bandika bandua, nothing between my soul and my Savior. Mwimbaji mmoja aliimba, nothing, sitaacha gap kati yangu mimi na Mungu wangu. Wanatukasa, ziko baraka nyingi zinatusubiri, lakini tunazikosa kwa sababu we partially follow the Lord. Tunafanya maombi, lakini maombi tunayafanya partially. Kwamba tunatakiwa kuomba kabla ya kulala. Sijamaliza movie yangu ya Korea. Okay, sasa ngoja, ebu ngoja haraka haraka. Maombi ya haraka haraka ya. Fast food, chips mayai, yale maombi ya chips mayai, haraka haraka. Fyu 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 fyu. Yesu, unaujua moyo wangu, dhambi zangu ni nyingi kama mchanga, naomba unisamehe na mjusi. Amen. Ndio umemaliza ibada hivyo. Ndio umemaliza ibada hivyo. Na ukichelewesha kidogo tu usingizi unakuja. Lakini ukishasema amen, usingizi wote unaisha. Unaweza ukakaa usiku mzima naangalia Arsenal, naangalia vyote. Hapo nguvu zipo. Lakini ikifika kwenye masuala ya Mungu, pasho, pasho. Kama kuna shida kubwa wapendwa tulionayo leo, ni kubwa mno, by the way, kubwa sana rafiki zangu, is a partial following of our God. Kidogo, sio sana, kidogo. Alafu tunahamia kwenye mengine na tunakosa mibaraka mingi. Tuimbe kama mwimbaji kwamba anywhere with Jesus I can safely go. Why? I know he will not hurt me. Kama anaongoza njia, mimi nitamfuata kwa sababu ninajua hawezi kuniumiza. I can follow him wholly. Caleb alijua maana ya kumfuata Yesu wholly, na ninamuona ana maisha yake yanafanana na maneno ya mtunzi wa nyimbo Charles Austin Mills, aliyetunga wimbo mzuri sana mwaka wa 46. If Jesus goes with me, I will go anywhere. 'Tis heaven to me, wherever I may be, if he is there. For I count it a privilege here, his cross to bear. If Jesus goes with me, I'll go anywhere. Popote. Popote. Yesu akienda na mimi nitakwenda. Akitanguliza mguu nitafuata. Sitaenda kokote ambako hataenda. Sitaacha hatua zake, maana nikizipoteza tu hatua zake, yuko kiongozi mwingine, yuko Bwana mwingine ambaye nitamfuata, na hakuna haja ya kuogopa kwa sababu ana uwezo wa kunibeba. Tumfuate Bwana Yesu fully, wholeheartedly. Rafiki zangu, tunaye Mungu mwenye nguvu. Hatutapata hasara kumfuata. Hiyo hasara inaweza ikaonekana hapa kwa dakika chache, kwa wiki chache, kwa masaa machache. Maana unaweza ukadhani wengine wananawili, na shida tulionayo si ni kujilinganisha, najilinganisha sisi kwa sisi. By the way, kuna fungu gumu kwenye Biblia ambalo linatukataza kujilinganisha. Usijilinganishe na mwanadamu mwenzako. Usijilinganishe kabisa. Yawezekana hasara ikaonekana kwa miezi michache sasa hivi. Yawezekana hasara ikaonekana kwa miaka michache sasa hivi. Yawezekana hasara ikaonekana kwa miongo michache, few decades now. Inawezekana kwamba huenda sitavipata vingi kwa miongo michache. Yawezekana hasara ikaonekana kwa maisha yote utakayoishi hapa duniani. But my friend, what is this life? What is this life? Rafiki zangu, what is this life? Moja ya vitu shetani amefaulu kuvifanya, amefaulu mno, ni kutufumba macho na kuyaona maisha hapa hapa. Hataki tuwe na three dimension look of life. Hataki tuone thousands of the years to come. Yaani wewe Mungu akikubariki hapa, si unaishi miaka 70, ukijitahidi sana 80, nayo imejaa tabu. What is 80 years? I would rather be poor for 80 years. Kama poverty ndiyo gharama ya kumfuata Yesu kila hatua, kama gharama. And that is never always the case. But if that's the case, that the price of me following my Lord, if the price of me following my Lord is poverty for 80 years of my life, what is 80 years of my life? What is it? Hivi wapendwa, mmewahi kusikia kitu kinaitwa eternity? Shetani ametuziba. Eternity naiimba tu kwenye nyimbo. Lakini have you ever taken your time to think about eternity? Haya basi, Mungu amekupa neema, unataka kuishi maisha ya furaha bila Mungu. Amekupa neema, basi ishi maisha 100. 100, haya chukua 100. Anakupa 100, chukua. Si unataka miaka mingi ya furaha, ya anasa, 100, chukua. Kifika tu 80 tayari nyonga imeshtuka, pingili za mgongo sijui zimeregea, zimekanyaga neva, sijui huu ndio ugonjwa wangu, huwa nachomwa hapa nikilala, sijui hiyo ndio 80 hiyo tabu. Haya 90 unaanza kutembea na vidawa, wamesha kuiwekea na pacemaker kwenye moyo, maana sasa moyo hauwezi kuendelea wenyewe sasa, na ka pacemaker kako hapo pu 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 pu. Haya 95 uko kwenye wheelchair sasa, ni kuanikwa na kuanuliwa, maana hata kutembea hamna. Si ndio raha unataka bila Yesu? Endelea nayo 100. Au unataka aje akwambie au mwanangu nikuongezee nikupe 200 labda, nikupe 200, si unataka eh? Chukua. Wote BBC, CNN waje kukupiga picha, kamefika 200 aka kajamaa kako hapa, makunyanzi usoni, umejikunja, wanakuja kukupiga picha.
Kana miaka 200. Miaka 200 ni nini compared to eternity? Kwamba kama price ya kumfuata Bwana Yesu completely, holy, kwa utimilifu, kama gharama yake ni maisha ya umaskini for 200 years, let it be. What is it? What do you have in this world ambao unaweza ukasema eti ni ya furaha sana? There is eternity. Unajua Yesu akija mbinguni peke yake, mbinguni peke yake tutaishi miaka mingapi? Hivi unajua kuna mafungu huwa tunasoma mbinguni peke yake 1,000. I'm talking about elfu, 1,000. 200 haifikiriki. Hata nikiongea habari ya sisi kuishi 200, hata unashangaa 200. Who will reach 200 years? Lakini mbinguni peke yake, yani hapo ni reception. Mbinguni ni reception ya hoteli. Yaani umeingia kwenye ile hoteli la kitalii, alafu mbinguni ndio wamekuletea pale kakaratasi usaini, ulete ID yako, unatoka wapi, hebu jiandikishe. Hilo ndio zoezi tunafanya kwa miaka 1000. Yaani ni kujiandikisha tu jina lako, wewe ulikuwa nani? Wewe ulikuwa mimi Mchina, wewe mimi nani Tabora, wewe ulikuwa miaka 1000. Alafu unapewa ka glasi ka juice, karibu mgeni. Mbinguni miaka 1000. Zawadi ya kumfuata Yesu. Alafu eti baada ya miaka 1000 nchi mpya. Nchi mpya miaka mingapi? Milele. Sasa shetani anapenda kutufumba macho na kukwambia kwamba ukikosa aka ka 200,000 ambako huyu sugar daddy anakupa ili achafue mwili wako, utakosa raha milele na milele. Sugar daddy wa kuishi naye miaka 4 tu vya campus life ndio ikukoseshe uzima wa milele. Sugar mami, kakijana kadogo unaolewa na limama umri wa bibi yako, eti kwa vile anakupa hela. Na hela hizo unakaa nazo. Okay, sawa, tuseme ana hela nyingi za kukupa uishi nazo kwa miaka yote 80. What is that compared to the gift that God has prepared for those who are following him faithfully? My friend, you have no reason to doubt God. He has never disappointed anyone. Mwachie yeye maisha yako, atakubeba. Mwimbaji mmoja alisema, if he carried the weight of the world upon his shoulders, I know my brother, I know my sister, he will carry you. Ana nguvu. Yaani wewe una vikilo tu 80, vikilo 70, alafu wengine ninavyowaona hapa ni kama mna kilo 40. Kuna watu wana kilo 40 hapa, nimewaona ona. Naona hata mnavyopakua sahani. Sasa namuonea huruma huyu jamaa. Kilo zake zenyewe 40, alafu ona kasahani anakopakua, si zitafika 20. Kimbunga kikija kinakumnyanyua kabisa, unaenda. Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kubeba dunia hii yote begani mwake. Atashindwa kuzibeba kilo zako 40 kweli? Hawezi kushindwa. Anatuita jioni ya leo tufanye maamuzi ya kumfuata, tena kumfuata karibu.
Ninamuomba anipe neema ya kumfuata. Wajua kuna kipengele kwenye maisha yako ambacho unajua unachopaswa kufanya lakini hujafanya. Neno la Mungu liko wazi kabisa kwako, na moyo wako unajua, I'm supposed to do this but I've not been doing it. Kama ninatakiwa kumfuata Bwana, akisema simama na simama, kaa na kaa, nyuma geuka, nyuma geuka, mbele tembea, mbele tembea, usile hiki sili, usinywe hiki sinywi, ule hiki nile. Maisha ya sala yaende hivi yaende, maisha yasiende hivi yasiende. Ninajua maeneo ambayo sijamfuata Bwana, na ninamuomba jioni ya leo mbele yenu anipe neema, anipe neema nimfuate kila hatua. Kama ungependa kuungana nami kuomba ombi hilo, ninajiombea mimi. Kama na wewe unataka kujiombea hilo ombi, simama tuombe wote. Nitakuandama kote utakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama. Nitakuandama kote, nami ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Baba wa mbinguni, tumesimama kwa sababu tumepungukiwa. Roho wako Baba ananinong'oneza, anamunong'oneza yule binti, yule kijana, anamnong'oneza yule ndugu pale, eneo ambalo umemfundisha kwa miaka mingi. Ananinong'oneza mimi, eneo ambalo Baba umenifundisha kwa miaka mingi, lakini nimekataa kukufuata. Nimefuata njia zangu mimi mwenyewe. Tumesimama kwa miguu hii miwili tukiomba utusamehe. Tumepoteza mibaraka mingi kwa ujeuri huu, kwa uasi huu tumepoteza. Naomba Baba, jioni hii utusaidie. Kusimama kwetu kumaanishe ili ambalo tumeliimba. Tupe neema, hatuwezi peke yetu. Tupe neema ya kukuandama kote utakakoagiza. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Ndilo ombi aliloomba mtoto wako aliyesimama jioni ya leo. Umetuweka kwenye campuses, sio kwa bahati mbaya. Umetutuma, umetupa agizo. Tusaidie tulitii, tulitii, tulifanye kwa uaminifu ili tuzimiliki campuses. Kilio chetu wiki hii, give me this campus. Tunaomba nuru yako ing'ae kupitia kwetu, ili hizi campus ambazo umetupanda humo ndani zione nuru yako, watu waokolewe. Miaka 4, 3, 2, Ndani ya campus hakuna yeyote aliyoiona nuru yako kwetu. Tusamehe. Ni ombi letu. Give us these campuses. May people see your light in us and be saved. Kubali kujitoa kwetu jioni ya leo na utupe jioni njema katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki.